What I'm
Sehemu hiyo ambayo mnataka tuje kuwachukua ina mizinga ya kutungulia ndege, tunaweza tukatunguliwa.
Darling, the High Commander asks for numbers. Figures of gooks killed. Do you understand that, darling?
Mmenielewa ninavyozungumza nyinyi mbuzi katika uwanja wa kivita?
You let the enemy get away with it.
No. Trust me.
Niamini.
Not disappoint you again, sir.
Nitakuja nao vijana. Afande naye bwana. Mkoja amesemaje?
We need
Nasema tuondoke katika sehemu hii ambayo kuna moto mkali wa mizinga ya Vietnam ya kutungulia ndege.
damn helicopter, Sergeant, okay? We need to get back.
Hawezi kuleta helikopta katika sehemu hii.
God damn it.
I save it for Charlie. Okay, everybody, let's move. Move them goddamn ass.
Kuna mmoja katika sehemu tulipo.
Destroy.
Tunaondoka kuondoka katika sehemu kuelekea katika sehemu ambako helikopta inaweza kuja ikatuchukua.
About that asshole.
Hey, buddy, what do you think? Do we actually like this kind of shit?
I've had enough of that prick.
Hapa. Kinywa unaweka kama sisi mkuu mkombozi. Tongo tukuri. Nana kicho. Bana fia no Kongo.
Little brick. How would have chose one you now? Now, I don't need that goddamn your mouth.
Wanafunzi kijiji melai kwa wao. Hilo. Ali ndi kwa fusha. Ati ya mapumziko kufika toa sasa rudi. Baada ya shughuli ngumu kabisa kilimo katika kazi kwa walengaji bao kama katika shughuli hasa katika kilimo ambaye tena ni chake ni mzuri sana ati weza ya magira kule kwa shamba sasa katika ishara moja ni kasi kwa sio ya kamili katika
Ở như kia, kìa. Các em ngoan im trong phút em để bị trừng phạt cả.
wakati wote angalia kwa kutoa mifano.
Ai cho phép đứng lên vậy?
Nani alikupa ruksa utoke?
Em cần phải làm gương.
Nitakiwa nitoke ili nionyeshe mfano.
Em có biết làm vậy thì phải bị phạt lâu hơn không?
Wakati mwingine usubiri wewe unapewa ruksa ndio naondoka.
Ngay đi.
Kundi la Vietcong ambao walikuwa wanapigana katika sehemu ya Vietnam lilikuwa ni hatari sana katika kupambana na askari wa Marekani. Askari wa Marekani walikuwa na wahofu sana wa Vietcong. Na kipindi hicho walifanya bidii kabisa ya kuwasaka wa Vietcong kutoka katika maeneo mbalimbali, na waliamini kabisa kwamba wananchi katika sehemu ya Vietnam walikuwa wanapenda sana kuwaficha wa Vietcong.
Team Bravo 4, Team Bravo 4, we found a bunker. I repeat, we...
Team Bravo 4, Team Bravo 4, mko wapi? Mko wapi? Hamuonekani. Afande, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunafika katika sehemu ambako umetuelekeza afande, over. Nini? Platuni ya kifo badala ya kuelekea kule katika grid fields ambao wameelekezwa ili waende wakachukuliwa na helikopta, walielekea moja kwa moja katika kijiji cha Mele 4.
Boys? Okay?
Tuelekea kwenye kijiji? Twende wapi?
Twende tukavuke daraja tuingie kwenye kijiji hicho.
Odessa, over there.
Unaogopa nini? Tunaweza kwenda tukapata chakula, wakati mwingine tunaweza tukapata ndito.
Get going.
Twende.
Down here, I'm the one who calls the shots.
Mimi ndiye ninayeongoza.
Forget that. All right?
Sergeant Cohen alikuwa amekataa mpango huo wa kupitia kwenye kijiji, lakini kwa kulazimishwa na Lieutenant Kalei hakuwa na lingine, ibidi akubali. Kumbuka picha ni Platoon of Death, platoon ya kifo.
I'm sick of that same fucking...
Inaletwa kwenu na Rufufu Videotech, ikiwa inatafsiriwa na Rufufu mwenyewe.
Terrorists have it season.
Watoto wa Vietnam walifika kwa maskari wakaanza kuombaomba, askari wa Marekani wakavurumisha na matusi, vitoto vikarudi kwa wazazi wao.
That's what they fucking waiting. With
And maybe this son of a bitch is hiding.
Wajinga wakubwa hawa ndio wanaoficha wa Viet Cong, inakuja kuombaomba bifu, kuomba maharage, takataka, mbuzi.
Fucking
Man, I can still hear their screams.
Mimi kwa kweli nilivyokasirika hapa, sitaki kuona takataka yoyote ya Viet Cong anasogea mbele yangu.
And their
Najua kwamba walioko hapa wananchi wa kawaida, lakini wote sura zao zinafanana, unaweza kuweza kujua Viet Cong ni yupi na asiyekuwa Viet Cong ni nani. Sasa hiki kinatuangalia sana hiki.
Santillana, come here right now.
Unaweza ukaeleza Viet Cong wako wapi? Santimilianga.
Asshole, there ain't nothing to be
Ndio linakataa kusema, liambie Kivietnam hiki.
off. My young nhà chào, my
Naelezwa usicheke mzee, unaweza ukalipa kucheka kwako.
Lô Việt Cộng,
Hakuna Viet Cong hapa wazee. Tandikwa kibao. Mzee alitandikwa kibao cha karibu, ukampasua pua.
God damn it, Santillana, you tell this motherfucker
không phải là Việt Cộng, tôi không phải là Việt Cộng, tại sao?
Mimi nimewaambieni kwamba hakuna Viet Cong hapa, alafu mnalazimisha nini?
fucking kill him. Come on,
Huwezi kusema utalipwa moja kwa moja hapo utapigwa risasi. Sema Viet Cong wako wapi?
Lô Việt Cộng, Lô Việt Cộng, Việt Cộng,
God damn it, Santillana, I swear to God.
Mwambie vizuri, maka anasema na Viet Cong na Viet Cong, mwambie aseme Viet Cong wako wapi? Huwezi kusema kama Viet Cong wako wapi tutakuua.
Cộng, Lô Việt Cộng, Lô Việt Cộng.
That's it! We waste this village! Burn these fucking piece of shit huts to the goddamn ground! Right now! So they can't hide any more goddamn beer!
Kama wengine chomoka na kuingia kwenye nyumba za wananchi kwanza kuwavurumua watu katika manyumba yao.
You know why they dig those bunkers, right? To protect themselves and their families from bombardments. You find any tunnels? You find any weapons? No, sir. Deal with this Viet Cong's hut. I don't want to see nothing left of it.
Lô Việt Cộng, Lô Việt Cộng.
You should shut the fuck up, old man! Shut the fuck up! Lorangwai! Lorangwai! Lorangwai!
Mtu anatoa ndani mkuku kuwapiga mateke.
Don't do that! No!
Đừng làm vậy, xin các ông làm đừng này, gia đình của tôi không có gì ai.
Naomba tafadhali Viet Cong mimi sijawaona. Makombora kwenye nyumba zao kazilipura kuzichoma moto.
Xin các ông đừng làm vậy, xin đừng làm vậy, gia đình tôi không phải là cộng sản.
Ndio familia yangu mnaiua bure wakati hakuna wa Viet Cong.
Oh, God, no. This is crazy.
Xin các ông đừng có làm vậy.
Huyu alikuwa na mkono mmoja, jaribu kutetea familia yake, nyumba yake ilichoma moto.